Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Karibu. Shughuli za kuwaapisha mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto imefanyika leo katika Ikulu jijini Nairobi. Hii ni baada ya kuidhinishwa na kamati iliyoundwa kuwapiga msasa katika Bunge la Kitaifa, ambapo kamati hiyo ilikataa kumwidhinisha Waziri wa Jinsia Stella Lang'at. Licha ya hayo, vijana wameongoza maandamano ya jina Nane Nane jijini Nairobi na kaunti zingine wakitaka mabadiliko uongozini, huku wakimtaka Rais William Ruto kujiuzulu. Hatua hii inajiri baada ya vijana kuteta kuwa rais aliwarejesha baadhi ya mawaziri waliokuwa wamekataliwa hapo awali. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya na hata kuwatia mbaroni wengine. Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
I, Onesimus Kipchumba Murkomen.
I, Hassan Ali Joho, being appointed the Cabinet Secretary of Kenya.
Mawaziri walioteuliwa wameapishwa hii leo katika Ikulu jijini Nairobi. Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine wa serikali walihudhuria hafla hiyo ya ulaji kiapo. Hatua hii inajiri baada ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuwaidhinisha 19, huku mmoja kati yao akikosa kuidhinishwa.
I, Onesimus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic.
Bismillahirrahmanirrahim. I, Hassan Ali Joho, being appointed the Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya.
Rais William Ruto amesema ana imani na mawaziri hao, miongoni mwao kutoka mrengo wa upinzani. Aidha, amewataka vijana nchini kuasi maandamano ya kuipinga serikali yake na badala yake kuipa muda ili iweze kuwahudumia. Kiongozi huyo wa taifa amesema mikakati imewekwa ili kukabili ufisadi.
Where the interest of a nation is greater than the interest of a political formation. We shall facilitate expeditious investigation and prosecution of all offenses related to corruption and economic crimes through amendment of the relevant statutes, including the Evidence Act, the Criminal Procedures Code, and provide for their determination of all cases within 6 months.
Licha ya hayo, vijana wameongoza maandamano Alhamisi hii yenye jina Nane Nane, hatua ambayo wanasema ni kumtaka Rais William Ruto ang'atuke uongozini kwa madai ya kuwarejesha baadhi ya mawaziri waliokuwa wamekataliwa hapo awali. Pia waandamanaji hao wameitaka serikali kuwajibika katika utendakazi wao, kukomesha dhuluma za polisi, kupigana na suala la ukabila pamoja na ukosefu wa ajira nchini, miongoni mwa masuala mengine. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.